Piramids waliweka paundi bilioni 2.5 kumtaka AzizKi. GSM ameweka bilioni 3 amemchukua yule, sawa? Mama.
Mama mzazi.
Msimu ujao tunakuwa na watu tutakuwa na majini.
Zima kidogo, zima kidogo. Tuanze.
Msimu mjao atakuwa na watu na majini mzee baba. Namba 1 Diala. Kuda dadake anadaka mpaka upepo. So Mishana anadaka mpaka upepo. Namba 2 mzee baba Shabani Juma ndio yule pale beki mbili ambao msimu huu atakuwa beki bora namba 2. Namba 3 Lamola. Namba 4 mzee baba anaitwa Yani Kilibanga la Litombo mtoto wa Mama Jose kutoka Kinshasa Kongo. Kuda dadake. Namba 5 mzee baba anaitwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Super mzee baba ndio yule Mgunda amepewa jezi ndio namba 5. Namba 6 mzee baba ndio pale unamuona pale anaitwa mzee Dr. Alidi Aucho kutoka Ntebe. Yule anatoka Ntebe mzee baba. Anatoka Ntebe Uganda. Unajua Ntebe Uganda? Kuna uwanja pekee mkubwa katika Afrika Mashariki kutoka Ntebe, ndio anatoka yule pale Aucho. Namba 7 mzee baba Bernard Morrison mzee wa kutututu.
Twende nambari 8.
Baba, mzee namba 8 mzee baba kama kawaida mzee baba anasimama Faisal Soto ambao mnaita mnamuita CAG. Huyo ndio CAG mkaguzi wa hesabu za serikali za nchi. Anakagua kuna upungufu na nini ndio namba 8. Namba 9 mzee baba Fiston Kayala Mayele Sniper mzee wa Makombola ndio namba 9. Namba 10 tunamweka mzee baba anaitwa Stephen AzizKi.